Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa, na ninaomba msamaha mpenzi mtazamaji, please, nimetoka studio kidogo, lakini kwa sababu ni breaking news inabidi tu tuiweke kwa njia ya audio. Naomba msamaha kwa hilo. Sasa kuna post nataka kusoma, kisha baadaye nitakuwa naelezea kwa undani hiyo ambayo nimeweka hewani. Inasema ya kwamba imeandikwa na Edgar katika mtandao wa Twitter, ukipenda X. Ameandika ya kwamba reports former Deputy President Rigathi Gachagua expected to visit former President Uhuru Kenyatta at his home in Ichaweri. Yaani anasema ya kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kumtembelea rais wa zamani Uhuru Kenyatta nyumbani mwake Ichaweri. Kabla niendelee kuzungumza kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Naomba tu kwa heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapozigua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Karibu nikufahamishe zaidi. Umeona hayo ambayo nimeweza kuyasoma yameandikwa na Edgar kwamba Rigathi Gachagua anatarajiwa kukutana rasmi na aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta. Sasa wawili hawa ikiwa watakutana, huenda sasa watafanya kazi pamoja. Now, I want to put this into perspective. Gachagua kukutana kwake na Uhuru Kenyatta kunamaanisha nini? Point number 1. Matiang'i aliyekuwa waziri katika Wizara ya Usalama wa Ndani huenda ataungwa mkono kuwania kiti cha urais humu nchini. Kwa nini nasema hivyo? Chama cha Jubilee kupitia katibu mkuu, na nimekuwa nikisema ya kwamba chochote kile ambacho kinazungumzwa na katibu mkuu wa chama, kiongozi wa chama hicho ambaye ni Uhuru Kenyatta anajua, kwa sababu hakuna siku tumeshuhudia Uhuru Kenyatta akijitokeza na kufutilia mbali matamshi ya katibu wa chama chake cha Jubilee. Jeremiah Kioni akasema ya kwamba kama wanachama wa Jubilee wamependekeza jina la Fred Matiang'i kuwania kiti cha urais. Na Rigathi Gachagua mapema wiki hii alipokutana ama alipohudhuria ufunguzi rasmi wa afisi ya chama cha DAPK cha Eugene Wamalwa kule Karen papa hapa mjini Nairobi, akina Stephen Kalonzo Musyoka walikuwa mwakilishi wa Matiang'i ambaye ni seneta katika kaunti ya Kisii. Richard Onyonka alikuwa kule na viongozi wengine akina Malala aliyekuwa seneta katika kaunti ile ya Kakamega alikuwa wengi. Kasemekana Natembeya wote wako pamoja. Lakini Rigathi Gachagua aliposimama aliweza kusema ya kwamba watahakikisha Ruto is a one term president. Kumaanisha alisema wataungana pamoja kuhakikisha ya kwamba Ruto ameenda nyumbani. Tusikize vile Rigathi Gachagua yeye mwenyewe matamshi aliyoyatoa kutoka mdomo wake.
Who have played a significant role in our democratic process. I have come with many senators and members of parliament who we work with as a way of showing our solidarity with this team. I want to give my commitment and that of my team and our supporters, and there are many, they are in millions, that we are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country. And
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, kumaanisha ako aware kwamba chama cha Jubilee kimependekeza Dr. Fred Matiang'i. Sasa wakikutana ni kuunda muungano rasmi wa kufanya kazi pamoja kabla ya 2027. Point number 2. Kukutana kwa Uhuru Kenyatta na Gachagua kunamaanisha nini? There is no permanent enmity in politics. Wakati Rigathi Gachagua na William Ruto walipochukua uongozi wa taifa hili, wengi walisema ya kwamba Gachagua huenda sasa hawatapendana tena na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Lakini katika siasa hakuna uadui wa milele. Leo kuna uwezekano wa kurushiana vijembe against each other, lakini baadaye hawa wawili ambao walikuwa wanakosoana wakuje pamoja. Huenda Mlima Kenya sasa itaamua kuzika siasa za uadui kuhakikisha ya kwamba kura zao zinaenda kuhesabiwa katika kikapu kimoja katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Niliona Rigathi Gachagua akipokea watumishi wa Mungu kutoka different denominations in this country Kenya, nyumbani mwake wa Munyoro, kwamba is still listening what the ground is saying. Sasa ikiwa ameunganisha, ikiwa ataunganisha kabisa makanisa na wafuasi ambao wako kanisani ni wengi, hakuna kanisa ambalo liko na chini ya zaidi ya wafuasi ama Wakristo 500 ama 5,000, hapo 1,000, 5,000, hapo hapo. Wakristo wanaweza kukusaidia uchaguliwe. Hata rais wa sasa aliweza kutembea kwa makanisa mengi katika uchaguzi uliopita, na wengi wakasema sasa tumepata mtumishi wa Mungu, tutamchagua, tutampigia kura. Sasa mapema sana Gachagua ameona strategy yenye walitumia kushinda, ameianzisha kuunganisha makanisa. Siku ya Alhamisi alikuwa na wachungaji na ministers from different denominations. Sasa ile mbinu ambayo walitumia ashaiba, sasa hivi anaitumia kuhakikisha ya kwamba makanisa yameunganishwa na viongozi wale ambao walikuwa na differences. Niliona akikutana na Martha Karua aliyekuwa running mate wa Raila Odinga. Sasa ma running mate wote wa 2022 wamekutana, huyu akileta wake, huyu akileta wake, ushindi huenda utapatikana hapo. So we are waiting to see how Kenyans are going to respond on the ballot 2027. Tutasubiri tuone nani, lakini huenda sasa Gachagua aseme liwe liwalo, hapa sio ni nani atakuwa rais, hapa sio nani atakuwa naibu rais, ila tu kutafuta mbinu zote za kuhakikisha ya kwamba aliyenisaliti ameng'atuliwa mamlakani kupitia kura za mwaka 2027. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.